Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba moto ambao wameweza kuwasha msimu uliokwenda kumalizika baada ya kuweza kutoa kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, pia ukizungumzia kombe la FA ambao waliweza kulipata, bila shaka huwezi kuacha kuzungumzia mafanikio ambayo waliweza kuyapata klabu ya Young African, ambao unafahamu kabisa kimesheheni kikosi kipana ambacho kilikuwa na wachezaji kutoka sehemu kadha wa kadha kutoka barani Afrika wakiweza kuliunganisha nembo moja ya klabu ya Young African. Sasa umeweza kusikia thank you zikiweza kutoka nyingi, yani mkono wa kwaheri kwa wachezaji pamoja na viongozi, benchi la ufundi lile, wakiweza kuondoka ndani ya klabu ya Young African kuweza kupisha marekebisho, na wengine wakiweza kuomba kuondoka wenyewe ili kuendelea na maisha yao sehemu nyingine baada ya panga hilo kuweza kupita ndani ya klabu ya Young African. Sasa Yanga sasa hivi ni kipindi cha usajili na wamekuwa wakimendea rada za wachezaji kadha wa kadha ndani ya klabu ya Yanga. Sasa hivi majina ni mengi sana ya wachezaji ambao wanataka kuweza kutua ndani ya klabu hiyo kutokana na mafanikio ambayo waliweza yapata kwenye kufika fainali ya kombe la FL, hapa nazungumzia shirikisho barani Afrika ambao waliweza kulifanikisha hivyo, lakini hawakufanikiwa kuweza kulichukua. Sasa kulingana na ubora wao, wachezaji ni wengi ambao wanavutiwa kuja kucheza na klabu ya Young African. Sasa unaambiwa mambo yanaenda kuharibika endapo likiweza kutokea jambo hili. Mapema kabisa kwa siku ya jana kulianza kuvuma taarifa kuhusiana na klabu ya Young African kuweza kufungiwa usajili kwa kipindi cha muda, na bado sababu haikuwekwa wazi ni kwa nini Young African wameweza kufungiwa usajili. Wengi wakiweza kumuhusisha Yanga na kocha wake wa zamani ambaye inadaiwa kwamba walikuwa na deni lake ambalo walipaswa kuweza kumlipa, lakini huenda labda hawakufanya hivyo. Lakini hiyo ni taarifa ambayo imeweza kuwashtua mashabiki wengi wa klabu ya Young African na kujiuliza inakuwaje klabu yao kubwa kabisa kama hiyo inaweza kufungiwa usajili. Na mpaka sasa klabu ya Young African haijatoka hadharani kuweza kujibu hiki ambacho kinachoendelea, huku ikiweza kutolewa na barua ikionyesha kwamba imetoka shirikisho la soka duniani FIFA juu ya kuweza kufungiwa kwa usajili wa klabu ya Young African. Ikumbukwe ya kwamba Yanga wanahitaji kuweza kufanya marekebisho ndani ya kikosi chao chini ya kocha mpya. Hapa nazungumzia Gamondi ambaye pia yeye pia ameweza kupendezwa na wachezaji ambao wangetamani kuweza kuwaona ndani ya kikosi chake wakiweza kutua. Sasa kama taarifa hizi zitakuwa ni za ukweli, basi kwake Gamondi itakuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu unafahamu kabisa bado kuna wachezaji mpaka sasa hivi mustakabali wao ndani ya klabu ya Young African bado hujakamilika, yani mazungumzo bado yanaendelea. Hivyo basi kukosekana uendapo Yanga wakiweza kupigwa bani hiyo ambayo inasemekana kwamba wamepigwa, je, kama itakuwa ni kweli basi itakuwa na madhara kiasi gani ndani ya klabu ya Young African? Tusubiri kuweza kusikia mamlaka husika ambao ni Young African wenyewe chini ya uongozi wa Rais Engineer Hersi kupitia mdhamini wake GSM watakuja na taarifa rasmi. Je, taarifa hizi ni za kweli kwamba klabu ya Young African imeweza kufungiwa ama ni porojo tu za mitandaoni kuweza kupoteza upepo wa klabu ya Young African? Tusubiri kuweza kusikia ni yapi atakayoweza kujiri na taarifa kamili itaweza kukujia hapa hapa Winner Media. Ila weka maoni yako juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Je, wewe unaonaje swala hili ama la Yanga kuweza kudaiwa kwamba kufungiwa